Ama madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana akatuongoza kusoma kuhusu madhabahu personal, madhabahu ya kifamilia na madhabahu environmental. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasoma tools za madhabahu ni nini. Tukasema zama zile Elijah walikuwa wanakusanya mawe 12 kwa ajili ama kwa kulingana na hesabu ya wana wa Israeli, wana wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona katika Agano Jipya zile vifaa za kutengeneza madhabahu, tukaona ni wokovu tukimwamini Yesu wa Nazareti kuwa mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona ni kuomba maombi ambayo inaambatana na mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona ni kuamini neno la Bwana ambao maandiko inasema kwamba it's forever settled in heaven. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona ni kutii authority ile Bwana amedelegate mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona you cannot become a son, you cannot become a father if you have never become a son anywhere. Praise the living Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona ni kutoa sacrificial giving. Bwana Yesu asifiwe. Na tukamalizia na praise and worship. Praise and worship. Na tukaona hakuna mtu apendi kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu apendi kuimba, maana Mungu anapenda kuimba, na tumeumbwa na mfano wa Mungu, na yeye na sisi tunapenda kuimba, tunapenda nyimbo. Haleluya. Na nikakuambia at one particular time Mungu anakuanga amekupea wimbo. Ule wimbo ukiuimba kwa bidii unaleta ufunuo na unafungua milango maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ningetaka tukaangalie covenant. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema damu ya Yesu ni agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And a covenant ni agano. It is a binding agreement. It is a binding agreement between two entities. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu inatengenezwa na inakuwa na wahusika. Haleluya. Wahusika zaidi ya moja. Madhabahu iko na Mungu wa ile madhabahu, na iko na kuhani ya ile madhabahu, na iko na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Na iko na waabudio katika ile madhabahu. Agano ni agano kuhusu two entities. Mungu akikwambia jambo, ukikubaliana naye, inakuwa hiyo ni agano. Bwana Yesu asifiwe. Niligonga bega langu la kushoto na nikaambiwa kwa kizungu Kiswahili, if you be serious I will be with you. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kama vile tuko na madhabahu ambao ni personal na ya kifamilia na environmental ama territorial, vile vile naye maagano. Wewe umeokoka na unaishi katika nguvu zinazotokana na ile agano. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaambia wana wa Israeli, siwapendi kwa sababu nyinyi ni wengi kuliko maadui zenu ama watu wengine, lakini ninawapenda kwa sababu ya agano niliyeweka na baba yenu Ibrahimu. Tupigie Yesu makofi. Haleluya. Ningetaka tuangalie Biblia katika Kutoka 24. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 24 mstari wa 3 hadi wa 8. Tuone agano fulani Mungu aliitengeneza na wana wa Israeli kule mlima Sinai. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 unasema, Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana. Musa akaenda akaambia watu maneno yote ya Bwana, yale ambao aliambiwa na Bwana, na hukumu zake zote Ile maneno ya Bwana vile vile iliambatana na hukumu. Maana agano ni kule kusikizana kulio na pande mbili. Ni kule kusikizana kulioko na baraka na kuko na laana. Bwana anasema kama utafanya hivi, nami nitakutendea hivi na hivi na hivi, na kama hautatenda yale tumesikizana, maadui zako watakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Musa akaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakamjibu kwa sauti moja. Wakamjibu kwa sauti moja, wakasema, maneno yote yaliyonena Bwana tutayatenda. It becomes a covenant when they agree. Praise the living Lord. Basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima. Praise the living Lord. Wanaposikizana yale maagano, yale masikizano, wanaposikizana, ile ingine Musa alifanya, alijenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati hao hao watakapokataa kumtii Bwana, adui atawajengea madhabahu mengine, sio yale ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ni ya kukumbusha, madhabahu ni ya kukumbusha agano. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ni ya kukumbusha agano. Tutakapomwabudu Bwana na roho na kweli, anakumbuka hao ni wana wangu, anakumbuka kizazi hiki kwa ajili yetu, anakumbuka aliahidiana na Ibrahimu jambo fulani. Maandiko inasema katika Luka 1:73, niliapa kwa yule Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoabudu Mungu wetu, yeye anakumbuka kiapo alipoapa mbele ya Ibrahimu kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo madhabahu inaambatana na masikizano, inaambatana na agano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Musa akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12, hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana na wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka ya amani na ng'ombe. Musa akawatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ile damu akainyunyizia juu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa ninatafuta hiyo jina ya kukubali. Walikubali yale Bwana alikuwa amesema. Bwana Yesu asifiwe. Kilichofuata, walijenga madhabahu na wakaleta sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilianza na agano. Ilianza na nini? Na agano. Na leo tunaongea kuhusu maagano, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa agano. Haleluya. Maandiko katika Zaburi 106 mstari wa 45 inasema, God remembered his covenant. Mungu anakumbuka maagano hata wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yale maagano yetu na Mungu wetu anaikumbuka hata wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli, mbali na kupewa yale maagano, mbali na kujengewa yale madhabahu, kila wakati walipomuasi Bwana, Bwana Yesu asifiwe, maadui walipigwa na maadui. Bwana asifiwe. Maana ukishaondoa ile agano, ile madhabahu inakuwa haina nguvu, na ile madhabahu unajengewa ingine na adui, na adui anatumia ile madhabahu kukupiga. Bwana Yesu asifiwe. Sema, ninabomoa kila madhabahu ya kutokutii katika jina la Yesu, na kuibomoa, ninaing'oa na kuibomoa na kuiharibu katika jina la Yesu, na kupanda kutii, kupanda kutii na kupanda hekima ya Bwana iletayo utakatifu iletayo wokovu katika jina la Yesu.
Kila madhabahu ya kutokutii katika jina la Yesu ninaing'oa, kuiharibu katika jina la Yesu, na kupanga kupanda na kupanda
Pigia Yesu makofi. Haleluya. Mstari wa 20 wa 47 tuko na ombi la kuomba. Bwana nenda ukatuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Ile Bwana nenda ukatuokoe ni njia ya kutubu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui ni nani aliharibu maagano yetu na Mungu. Hatujui ni nani personal covenant yake na Mungu alivunja usiku. Hatujui ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na tukujao collectively katika nyumba la Bwana, kila mtu utakatifu wake tunaunganisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakuwa na nguvu ya kanisa kama kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakuwa na nguvu ya kupiga adui na kukomboa kizazi hiki. Haleluya. Mungu aliweza kutengeneza personal covenant na Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Utajisomea wewe mwenyewe Genesis chapter 6 verse 18. Madhabahu yako mwenyewe. Haleluya. Leo ninaongea kuhusu agano lako personal na madhabahu yako personal, lakini nitagemea upande wa agano lako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. It matters a lot when you have a strong personal covenant with God. Unajua hawezi akakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hawezi akakuacha. Iko watu ukiwaambia dunia inaisha mwaka huu, anakuambia hakuna. Maana mimi ninajua harusi yangu ni ya mwezi wa 4 na nimepewa hiyo kanda na Mungu, na Mungu handanganyani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Iko watu ukimwambia dunia inaisha wiki hii, anakuambia uongo, kwa maana Bwana amenionyesha. Bwana amenionyesha end line ya Sunday Nation ya wiki wa pili wa August. Utampeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Personal covenant with your God, it matters. Mimi Bwana aliniambia kama nitakuwa serious atakuwa pamoja nami. Hii neno ya serious unaweza kuipalilia maishani mwako yote, maana haina parameters. Iko mtu ambayo yeye anaomba dakika 10 na amejaribu sana, kwa sababu kule kwao hakuna mtu ameokoka, na marafiki zake hakuna mtu ameokoka, na hakuna mahali wanaomba. Yeye akiomba dakika 10 amejaribu sana, maana covenant yake na level yake ni namna hiyo. Iko mwingine akiomba lisaa moja inakuwa ameanguka, kulingana na kile Bwana amemwaidia na kile na Bwana anajua amedeposit nini ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa hautakiwi kujifananisha na mtu awaye yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hutakiwi kujifananisha na mtu awaye yoyote. Utafunzwa kuandika kama wewe uko nursery. Ukienda standard 1 utaendelea. Masomo iko mahali inafika mwisho, inakuwa hauna mwalimu wa kukufunza, unajifunza wewe mwenyewe kulingana na ile ufunuo umepata. Bwana Yesu asifiwe. We teach to bring knowledge, but we preach to give revelation. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikuwa na personal covenant na Isaka. Unaweza kuipata katika Mwanzo 26 mstari wa 3. Alikuwa na personal covenant na Ibrahim ama Abraham katika Mwanzo 15, na akawa na personal covenant na yule Yakobo katika Genesis 28 verse 13. Praise the living Lord. Hiyo ni mambo ya kale. Hiyo ni lini ya wapendwa? Hiyo ni mambo ya kale. Kama vile tuliangalia madhabahu tukaona yale walikuwa wanafanya wakati wa kale. Saa hii ni agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawapea kikombe, akawaambia hii ni damu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na akawaambia hii ni agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo akaandika akasema, this is the best covenant. This is a better covenant.
Praise the living Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na maandiko inasema the blood of Jesus, the blood that speaks better things than the blood of Abel. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Saa hii hatutaokota mawe kulingana na makabila ya Waisraeli. Hallelujah. Praise the living Lord. Mungu amesema wewe ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Wewe ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Yesu akasema na watakaonitii mimi na Baba yangu tutakuja tuishi mule ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea unatembea katika maagano ya Bwana na wewe ukiwa madhabahu. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. The strength of your altar, of your personal altar, depends on the covenant that has been placed on you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana amekuambia nini? Bwana amekuonya nini maishani? Bwana amekuelekeza kufanya nini? Kitu ambao Mungu ametamka mbele ya maisha yako, hiyo ndio kitu unatakiwa kupalilia usiku na mchana. That is what you are supposed to perfect in your life day and night. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hata nikilala nikikosa kuenda kesha, ninajua huenda ikawa bidii yangu imelegea. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikiomba haraka haraka, huenda ikawa ninajua I'm interfering with my covenant. Praise the living Lord. Ninajua I'm supposed to strengthen my covenant so that the altar in me, praise the living Lord, shall be powerful. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Katika ile zama wapendwa, kulikuwa na covenant ya chumvi. Covenant ya nini? There is a salt covenant. Mungu akawaambia mtakapokula chakula muweke chumvi. Muwe mnaweka nini? Chumvi. Sasa hii mimi naona hakuna watu wakulangi bila chumvi, hakuna kabila haikuli bila chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akasema na mujue nyinyi ndio chumvi ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na mujue nyinyi ndio chumvi ya dunia. Kwa hivyo kuko na jambo kubwa katika chumvi kuliko hiyo ile ya table salt. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ingine ilikuwa ni Sabato. Bwana akawaambia na muweze kukamata Sabato. Haleluya. Akawaambia siku ya Sabato ni siku yangu, msifanye, msifanye, msifanye. Haleluya. Yesu akawaambia mimi ndiyo Sabato. Yesu mwenyewe ndiyo Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe ndiyo nini?
Sabato.
Ndiyo Sabato. Na yale Yesu alinena inapewa utafsiri katika mabarua. Haleluya. Katika nini?
Barua.
Katika mabarua. Paulo akasema ya kwamba tutafute Mungu na tukutane na Mungu kila siku. Ile Sabato ilikuwa inaongelewa huko, ilikuwa ya baada ya siku 7. Sasa sisi tunaishi enzi ya kila siku. Tumtafute Mungu kila siku ili wengine wetu wasifanywe wangumu na dunia, maana dunia ni chafu, dunia ni mbaya na wakati ni mchache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie. Haleluya.
Amen.
Agano ingine ilikuwa agano ya vitabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuko na vitabu, kuko na nini? Kuko na vitabu. Maandiko husema kuko na vitabu mbinguni zimeandikwa juu ya kila moja. Kuko na kitabu. Yesu akatoa kitabu akaifungua katika Mathayo, katika Luke. Bwana Yesu asifiwe. Naye katika Agano Jipya tunaambiwa na kulikuwa na neno, na ile neno ilikuwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunaambiwa katika uimbaji ya kwamba wa Zaburi kana kwamba this word of God is forever settled in heaven. Haiwezi ikabadilika. Tunaishi kwa sababu ya neno. Yesu akaambia yule ibilisi aliyekuwa akimjaribu katika Mathayo na katika Luka 4 zote mfululizo, kana kwamba binadamu aishi kwa sababu ya chakula peke yake, lakini kwa sababu ya neno linalotoka kwa kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bado wapendwa, tuko pamoja. Bado wapendwa, tuko pamoja. Basi tunaenda kwa the new covenant. Naomba tukasome wapendwa kidogo katika Waebrania 8:8 mpaka 12 tukapata ufunuo na Bwana akatuonekanie. Maana sasa tunaongea kuhusu agano. Bwana Yesu asifiwe. We are speaking about covenant. Praise the living Lord. Na Mungu wetu ni mwaminifu wapendwa. Hawezi akakubali tukae bila kujua, na nguvu zake anataka sisi tukiwa nazo. Kumbuka maandiko yanasema kwamba watoto wadogo msifadhaike, Mungu wenu aliye mbinguni anapenda sana kuwabariki na hiyo ufalme. Haleluya. Maana awalaumupo anasema, angalia siku zinakuja, hasema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Sema agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, hawakudumu. Mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hii ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Pigia Mungu makofi. Haleluya. Wapendwa, mimi ninakualika unjue wewe Bwana anadili na roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho yako, roho yako. Ukitaka Mungu akubariki, atakubariki. Ukitaka kumtii Bwana, utamtii. Ukitaka kuishi maisha matakatifu, ni juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuwa mwerevu, ni juu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uamuzi ni wako. Uamuzi ni wa nani? Ni wako. Mungu alikuwa anakuja anawasomea mambo, Musa anawateremshia, anawaambia. Wengine wanasema ndio na hawamaanishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema hawakutimiza agano langu, lakini sasa mimi nitaandika amri zangu, nitaandika sheria yangu katika mioyo yao. Hakuna mtu ataambia mwingine. Na hii inamaanisha hivi, hii inamaanisha hivi, ni juu yako mpendwa. Hii inamaanisha hivi, ni juu yako. Wewe unataka wokovu, wewe unataka Bwana akuinue, wewe unataka Bwana akupeleke wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni juu yako, uamuzi ni wako Bwana, uamuzi ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikusaidie na mambo mawili. Yohana Mbatizaji akasema katika Yohana 3:27, binadamu hana chochote isipokuwa ile amepewa kutoka mbinguni. Hii inatupea nafasi ya tuambie Bwana, na hatuwezi kujua, tumejua ni wewe Mwokozi wetu, lakini hatuwezi timiza utakatifu usipo tusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikuambie lingine mpendwa, tuliambiwa tutapewa msaidizi. Haleluya. Na Yohana Mbatizaji akatoa ushuhuda akasema, mimi ninawabatiza kwa maji katika hii mto wa Yordani, anayekuja ni mkuu, katika Mathayo 3:11, na hata sina uweza wa kufunga viatu zake.
Sina uweza, sina uweza, sina uweza. Hata mimi sina uweza wa kudumisha utakatifu bila Bwana. Hata mimi sina uweza wa kutenda mema bila Bwana. Maandiko inasema katika Isaya, utakatifu wa watu ambao hawajasaidiwa na mbingu ni matandiko machafu. Hey, sema amen. Haleluya. Akasema atakayekuja atabatiza na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu na moto. Haleluya. Roho Mtakatifu na moto. Haleluya. Roho Mtakatifu wa kutusaidia katika utakatifu, katika hukumu, katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye hako na Roho Mtakatifu anajua akikosea, anajua akifanya dhambi. Ukikosa Roho Mtakatifu unakuwa na kitu inaitwa reprobate mind. Haleluya. Unakuwa hauonyeki, inakuwa hausaidii, huwezi ukajisaidia, huwezi kubali wengine wasaidiwe, na huwezi kubali wewe kusaidia, na hata huwezi kubali wewe usaidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moto ni wa kuchoma. Haleluya. Moto ni wa kuchoma udhaifu. Moto ni wa kuchoma. Maandiko inasema kwamba na katika mlima Sayuni nyumba ya Yusufu itakuwa na moto. Tusimame wapendwa. Ambia Bwana, ninataka ufanye upya agano.